Yes.
Yaani wanaona ni kitu tu cha kawaida tu, na hiyo ni huruma sana.
Mhm.
Yaani tujitahidi sana kuangalia nyakati tulizomo, tukomboe wakati.
Ndiyo. Mhm.
Hizi nyakati ni nyakati za hatari sana.
Mhm.
Kwa hiyo tujitahidi sana wandugu, tujitahidi sana kuangalia nyakati na majira.
Mhm. Ndiyo.
Unaona mtu anakaa na waza, "Ah, hivi dunia inaelekea wapi kabisa? Hiki keniko naona kiko kanatokea mbele, lakini kwa sasa kunatokea mambo ya hatari sana ndugu zangu.
Mm. Mm. Amen.
So tujitahidi sana kuangalia nyakati tulizomo.
Ndiyo.
Ya, ndio kinye nitaweza nikasema kwa sasa.
Ndiyo, amen, ubarikiwe sana.
Yeah.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndiyo, kama dada yetu alivyosema, ni vitu ambavyo, yaani vitu ambavyo alisema ni vitu ambavyo kabisa ni vitu ambavyo vipo, yaani watu ni kama wani wamepofushwa macho.
Mm-hmm.
Kile kitabu cha Yohana 3:19 ikasema kwamba eti watu wamependa giza kuliko nuru. Yaani nuru imekuja duniani, lakini watu wamependa sana giza kuliko nuru.
Mm-hmm.
Yaani watu ni kama vile wamepofushwa macho, hawaoni kitu ambacho kinachoendelea duniani.
Right. Mm-hmm.
Yaani watu wamependa anasa za dunia sana kuliko kumpenda Mungu.
Ndio ile wanasema wana macho lakini hawaoni.
Hawaoni, yes, wana macho lakini hawaoni.
Yeah. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wana masikio lakini hawasikii.
Amen, amen. Hawasikii.
Watu wanajaribu kuhubiri Injili huku na huku, yani watumishi, yani wakuta walali wanaomba sana kwa kuombea watu wapate kutambua nyakati hizi ambazo tuko nayo, lakini hawaoni.
Mm.
Watu wanateseka na maisha, wanashindwa kumpatia Yesu maisha yao. Na kwa Yesu ndiko kunako kila kitu.
Mm.
Furaha ya kweli ndugu yangu iko ndani ya Yesu.
Yeah.
Furaha ya kweli iko ndani ya Yesu, amani ya kweli iko ndani ya Yesu. Ndio maana hapa ku Isaya 42 mstari wa 22 nasema kwamba eti hapana amani kwa waovu. Amani ya kweli iko ndani ya Yesu.
Mm. Mm-hmm.
Yaani furaha ya kweli, amani ya kweli iko ndani ya Yesu.
Mm.
Yaani kila kitu ni kia mzuri kiko ndani ya Yesu.
Mm.
Hakuna kitu ambacho hakimo ndani ya Yesu. Kila kitu yani kiko ndani ya Yesu. Lakini watu ambacho kinahuzunisha, watu wamependa sana dunia kuliko kumpenda Mungu.
Right.
Watu wamependa sana giza kuliko kumpenda Mungu.
Yeah.
Na hicho ni kitu ambacho kiko na kinaweka huzuni sana. Maana Mungu hakumtuma mwanamke wa pekee ili yani aje kuhukumu ulimwengu, hapana.
Mm.
Alikuja, alituma mwanamke wa pekee ili ulimwengu uokolewe pamoja naye, ili wapate kupata furaha ya milele, wapate amani ya milele.
Mm.
Lakini watu wameng'ang'ania dunia, yani ni ving'ang'anizi. Watu wanapenda vitu vya dunia kuliko kumpenda Mungu.
Mm.
Watu wanapenda ma makeup, wanapenda maperiki, wanapenda pombe kuliko kumpenda Mungu.
Mm. Mm.
Watu wanashikilia mizigo ya uchawi kuliko kumpenda Mungu.
Kabisa.
Na hiyo ni huruma sana.
Huruma sana.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Yeah. Amen, amen.
Katika kitabu kile cha Waefeso 5:16 nasema kwamba mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi ni za uovu.
Mm. Mm.
Nyakati hizi ni za uovu. Nyakati hizi ni nyakati ambazo kama tulivyosema kwamba dunia inalewalewa.
Mm.
Dunia yani inawayawa, yani mzigo wa dhambi umelemea dunia. Watu wamependa sana, yani wamependa sana dhambi kuliko kumpenda Mungu.
Kabisa. Mm.
Watu wamependa sana kuishi maisha ya kuwapendeza wanadamu, yani wamependa sana kuishi katika anasa za kidunia kuliko kumpenda Mungu.
Mm.
Watu wamependa sana mapombe, wamependa sana kujipaka mkorogo, kubadilisha ngozi zao kuliko kumpenda Mungu.
Huruma sana.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Wamependa sana kusukiwa mameshi, yani vitu vya ajabu ajabu kuliko kumpenda Mungu. Wanashindwa kuangalia upendo wa Mungu. Mtu ambaye aliwafia, yani ni nani kwanza mwenyewe tu unaweza, yani imagine nani ndio anaweza toa maisha yake kwa sababu tu ya kukuokoa wewe, ili tu wewe upate kuwa hai.
Mm.
Ni nani? Ili upate tu amani, yani anakutafutia wewe amani, si kwamba unasumbuka wewe hapa, yeye ndio anasumbuka, anakusumbukia wewe upate amani, anakusumbukia wewe upate furaha ya kweli, lakini wewe ndio huyo unadharau upendo wa Mungu.
Mm. Mm.
Yani unapenda dunia, yani umependa dunia kuliko kumpenda Mungu.
Yeah.
Unashindwa kukomboa wakati. Maana nyakati hizi neno la Mungu hapa kwenye Waefeso 5 inatuambia kwamba eti tukomboe wakati, maana zama hizi ni za uovu.
Mm.
Nyakati hizi ni za uovu. Hizi ni nyakati ambazo ni mbaya sana. Kama kuamua kumpatia Yesu maisha yako kwa sasa au leo hii, usitarajie kesho kumpatia maisha yako. Maana wokovu ni leo hii.
Kabisa. Yes.
Wokovu ni leo hii, neema ni leo hii. Usubiri subiri kesho, maana hujui kesho yako.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen. Amen, amen.
Tukomboe wakati ndugu zangu.
Mm-hmm.
Angalia jinsi Yesu alivyoyatoa maisha yako kwa sababu wewe ili upate tu, upate ondoleo la dhambi.
Mm-hmm.
Ili tu upate kuwa hapo ambapo uko kwa neema ya Mungu.
Yes.
Sio kwa neema yako bali ni neema ya Mungu.
Mm-hmm.
Ni wengi leo wamekufa. Tuko mwisho wa mwaka.
Yeah.
Tuko mwisho wa mwaka kabisa. Wengi huu mwaka ni huu mwezi ni watu wengi wanakufaga sana. Ni yani watu wengi walikufa sana katika mwaka huu.
Kabisa.
Mwaka ulikuwa kama mwaka ambao ulikuwa yani umebeba vitu vingi vya huzuni sana.
Mm-hmm.
Lakini wewe tu yani akikutishi yani vifo vyote ambavyo vimetokea hapo havikutishi.
Kabisa.
Yaani majali yote ambayo yanatokea yakutishi wewe yani. Yaani unaona ni kitu cha kawaida. Unaona tu si ni kawaida.
Yeah.
Sio kawaida ndugu yangu.
Jaribu kubadilisha mtazamo wako, jaribu kumwangalia Yesu, jaribu kuangalia jinsi ambavyo Yesu alikupenda.
Mm. Mm.
Jaribu kuangalia hivyo vyote. Sisi hapa ambapo tuko hapa tulikuwa watu ambao tulikuwa tunafanya hivi vyote ambavyo ulikuwa unafanya.
Kabisa.
Tulikuwa watu ambao tulikuwa tunajipaka makeup, kubadilisha ngozi zetu, mahereni kwa sana mashene.
Kabisa. Mhm.
Tulikuwa watu ambao tunavaa masuruali, kucheza viuno, tulikuwa tunavifanya vyote, lakini tuliamua kubadilisha mtazamo, tuliamua kubadilisha matendo, tuliamua kuvua matendo ya giza, tukaamua kuvaa yale ambayo yanadumu.
Yeah.
Hayo ambayo uko nayo kwa sasa, hayo ni matendo ambayo hayatadumu, kwa sababu vyote vitateketea, dunia itakunjwa kama karatasi na utatupwa katika moto.
Mm. Kabisa.
So ujue kwamba hivyo vitu ambavyo uko nayo, mashene, vitu vingi sana vitakupeleka mbinguni, hela nyingi sana, kwa hela sio vibaya, lakini havitakufikisha mbinguni.
Mm.
Vyote ni vya hapa duniani hivi.
Mm.
So ndugu yangu, kitu ambacho naweza kushauri kwamba utafute uzima ili upate kuwa na furaha ya milele. Utafute, yani uvue vitu vya kale, uvue giza ili upate uvae nuru.
Mhm.
Uvue vitu vya ambavyo vinaharibika, uvae vitu ambavyo haviharibiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu maisha yako.
Amen, amen.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Kabisa.
Tazama Yesu alivyokupenda. Aliacha vitu vyake vyote ndugu yangu kwa sababu yako wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Sijui kama una cha kuongezea.
Ya, na mimi nilikuwa na cha kuongezea kwa sababu teme yetu ni nyakati.
Ndiyo. Yes, nyakati.
Na ukijua nyakati tulizomo, utajua gisi ya kukomboa huo wakati.
Yes. Mhm. Yes.
Hauwezi ukajua gisi ya kukomboa wakati na kama hujatambua.
Mhm. Yes.
Ukitambua hiki ni kipindi kigumu,
Mhm.
nitafanyeje ili nijikomboe na hii nyakati, nitafanyeje ili nijinasue katika tatizo hili.
Mhm. Ndiyo. Yes.
Ndo hapo ndo tutapata suluhisho.
Mhm.
Kama tukutambua nyakati tulizomo, hatutapata suluhisho.
Yes.
Cha kwanza tutambue nyakati tulizomo ni nyakati za hatari.
Mhm.
Ukishatambua sasa, ndo utakomboa huu wakati, yani utaukomboa.
Amen.